Unaangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili. Ninayekukaribisha ni Mkamiti Kibayasi. Hizi ni dakika 15 za yote yanayoendelea Hollywood wiki hii. Video mpya ya Ariana Grande, mapenzi nje nje, Remy Ma na Nicki Minaj, mzozo mkali unaendelea. Matatizo ya iPhone 7 Plus, Obama ndani ya jiji la New York, The Weeknd na Drake uso kwa uso Ujerumani. New York Times yatoa somo kupitia tuzo za Oscar. Na wakati tunaelekea siku ya wanawake kimataifa, tutaangalia yanayojiri kwenye ulimwengu wa wanawake. Hali kadhalika, viatu maarufu vya Nike Air Max vyatimiza miaka 30 mwezi huu. Akiwa katika ziara yake duniani, mwanamuziki Ariana Grande ametoa video mpya ya muziki inayoitwa Everyday akishirikiana na Future. Wiki kadhaa kabla video kutolewa, Grande alivalia nguo na mtindo wa nywele zinazofanana katika video iliyokuwa na maneno ya wimbo huo. Katika video hii mpya, Grande na Future wanaonekana wakiimba huku wapenzi wengine wakiwa wanakumbatiana kando ya wanamuziki hao. Hivi majuzi, dada celebrity wa New York Nicki Minaj na Remy Ma walitoleana maneno makali. Inaelezwa Remy Ma alimjibu Nicki Minaj kufuatia kibao chake cha Make Love alichoshirikiana na mwanamuziki wa miondoko ya hip hop Gucci Mane. Remy alizungumzia kuhusu umbo la Minaj, familia, fani yake ya muziki na mambo mengine mengi yanayomhusu Nicki Minaj. Baada ya kurekodi tukio la simu yake ya mkononi iPhone 7 Plus ikishika moto ndani ya bafu la nyumba yake, Brianna Olivers aliandika kwenye Twitter kwamba simu yake iliungua na wala hakuwa anaitumia kwa wakati huo. Video hiyo ilisambazwa na maelfu ya watumiaji wa Twitter, huku betri ya simu hiyo ikionekana kufura na moshi ukitoka kwenye upande wa simu uliochubuka. Kutokana na umaarufu wa video hiyo basi ya Brianna, kampuni ya Apple imefungua uchunguzi wa kina wa tukio hili. Kumbuka iPhone 7 Plus imekuwa mtaani kwa muda wa miezi 5 tu. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama alionekana huko New York akiwa na binti yake mkubwa Malia Obama kabla hajaanza masomo kwenye chuo kikuu cha Harvard majira ya fall. Malia anaonyesha kuelewana vizuri mno na wafanyakazi wenzie kwenye kampuni ya uandaaji filamu ya Harvey Weinstein, lakini kwa wakati huu The Obamas walionekana pamoja wakihudhuria mchezo wa kuigiza wakiwa pamoja na mshauri wa Obama Valerie Jarrett. The Obamas walileta mtafaruku sana baada ya kuonekana katika jiji hilo la wasiolala, jiji la wajanja, ambapo walikuwa kivutio kwa watu wengi. Katika ziara yake ya Boy Meets World, Drake alisimama Ujerumani na kumleta katika onyesho lake mwanamuziki mwenzie The Weeknd ambaye aliambatana pia na mpenzi wake mpya wa kike Selena Gomez. Gomez alionekana katika mkusanyiko akiimba The Hills wakati Drake na The Weeknd walipokuwa jukwani. Japokuwa wengi wamezungumzia kuwepo upinzani kati ya wawili hao, hivyo basi kuonekana kwao pamoja jukwani kumethibitisha urafiki wao wa kweli upo imara. Drake alituma picha kwenye Instagram juu ya tukio hilo la kuonekana pamoja hadharani. Neno fake news siyo geni kwako, na hata hivi karibuni Rais Donald Trump alitoa matamshi hadharani kuhusu fake news hapa Marekani. Basi New York Times ilitumia vyema tuzo za Oscar kipindi cha matangazo kama sehemu ya kuelezea umuhimu wa kuelezea ukweli katika habari. Ujumbe huo wenye nguvu wa sekunde 30 ulikadiriwa kugharimia dola milioni 2.5. Makampuni mengi ya habari yameelezea kampeni hii mpya iliyotumiwa na gazeti hili ilikuwa njia sahihi kwa wao kujitetea dhidi ya taasisi ya Trump na kupata watu wengi wanaojisajili kupitia mtandaoni. Ukumbi wa sinema Dolby huko Hollywood, Los Angeles Uliwakutanisha wasanii kwenye tuzo za Oscar za 89 zinazofanyika kila mwaka. Lakini je, unawafahamu washindi wa usiku huo waliovalia mavazi ya kipekee? Ngoja basi nikupeleke na nikueleze yaliyojili. Jessica Biel alivaa gauni la Kaufman Franco. Emma Stone alikuwa na vazi la Givenchy. Ruth Negga yeye alikwenda na vazi la Valentino. Viola Davis alitokeza na vazi la Armani Prive. Hailee Steinfeld aling'ara na vazi la Ralph and Russo. Karlie Kloss alivaa vazi la Stella McCartney. Emma Roberts alikwenda na vazi la Vintage Armani Prive. Ryan Gosling yeye alitamba na Gucci. Macelebrity wengi walitumia tamasha la tuzo za Oscar kuelezea mitazamo yao juu ya masuala ya kisiasa. Kamera zilionyesha macelebrity wakitembea kwenye red carpet wakiwa wamevaa riboni za buluu zilizobandikwa juu ya nguo na suti zao kuelezea mshikamano na American Civil Liberties Union. Kingine kilichotamba kwenye Oscar ilikuwa ni pini yenye nembo la umbo la uzazi wa mpango iliyovaliwa na mwanadada Emma Stone. Na kipi kilichovuma kwa upande wa urembo na nywele kwenye Hollywood wiki hii? Jitiririshe hapo mwenyewe. Sasa ni maadhimisho ya siku za kuzaliwa za macelebrity. Erykah Badu, miaka 46, ni mwimbaji, mzalishaji wa masuala ya muziki, mwanaharakati na pia mwigizaji sinema. Ja Rule, miaka 41, ni mwimbaji, mtunzi wa muziki na mwigizaji filamu. Justin Bieber, miaka 23, ni mwimbaji na pia mtunzi wa nyimbo. Nina mengi ya kukuelezea kuhusu yeye, lakini ZJ, yani Zulia Jekundu, inakupa machache tu kwa wakati huu. Kesha, miaka 30, ni mwimbaji, mtunzi wa muziki na pia ni rapa. Camila Cabello, miaka 20, ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo akiwa sehemu ya kundi la wasichana Fifth Harmony. Yeye na kundi lake walitoa album kadhaa zilizotamba ikiwemo EP. Zulia Jekundu la VOA Swahili kila wiki linakuletea mambo mapya. Sasa ninakupeleka hadi kwenye maadhimisho ya 25 ya tamasha la filamu barani Afrika huko Ouagadougou. Basi watengenezaji filamu, wasanii na waigizaji filamu walikutana huko, walikusanyika pamoja kuzungumzia masuala yanayohusiana na filamu, umuhimu wa utoaji mafunzo katika biashara ya sinema na masuala yanayohusiana na sinema. Mwenzangu Roger Muntu RM yupo huko Ouagadougou, anahudhuria tamasha hilo na angalia mambo yanavyokwenda huko.
Aksanti Mkamiti, tumefika huku Burkina Faso juu ya maonyesho hayo na ya Pan African Film and Television Festival ya Ouagadougou FESPACO anafanyiwa kila baada ya miaka miwili. Tuzo kubwa kabisa Stallion of Yennenga hupewa filamu ambayo inaonyesha maisha halisi kabisa ya Afrika. Filamu au sinema nyingi za habari hasa kutoka DRC, Ghana, Morocco, Algeria, Angola na Senegal zinagombea tuzo hiyo. Jumapili ni Mtanzania filamu ya Aisha ya Chande Omar ilipitiwa musinema huku Ouagadougou. Hii mkurugenzi wa televisheni Zanzibar alifanya filamu kuchaguliwa kwenye sherehe za kabla FESPACO. Aisha ni mwanamke ambaye aliondoka kijiji chake kijijini na jadi ya Pangani kwa ajili ya masomo, kipaji kufungua maduka ya dawa jijini Dar es Salaam. Unaweza kuona watu kuja kutoka kila mahali kuhudhuria tamasha hili. Asante sana Mkamiti.
Beyonce na mumewe Jay-Z pamoja na mtoto wao wa kike Blue Ivy wameripotiwa wanataka kuhamia nyumba mpya huko LA, California, ambapo huenda wakawa jirani wa Kim na Kanye West. Queen B na mumewe wameshauangalia mjengo wa Petra Ecclestone wenye thamani ya dola milioni 105 ambao una vyumba 123, klabu ya usiku, eneo la mchezo wa bowling, tennis, vilevile eneo la kuogelea. Machi 26, kiatu maarufu cha Nike aina ya Air Max kitafikisha miaka 30. Katika siku hiyo basi, kampuni itashusha bei kwa viatu vinane vipya aina ya Air Max kwa mwezi wote wa tatu. Mwaka 1987 Nike ilitoa kiatu cha kwanza aina ya Air Max kilichokuwa na rangi zisizo na mvuto ambazo pia zinatarajiwa kuwepo kwenye mchanganyiko wa viatu vinavyotarajiwa kuingia mtaani hivi karibuni. Siku ya wanawake duniani inanukia, au sio? Ni Machi 8. Kampuni ya mavazi ya Missoni ya Italy iliwatumia wanamitindo wake kama wanaharakati katika tamasha la wiki ya fasheni Milan mwaka 2017. Wanamitindo wapatao 40 walivalia mavazi ya pink, kofia zenye umbo la masikio maarufu pussy hats, ambazo zilivaliwa sana na maelfu ya wanaharakati wanawake wa haki za wanawake wakati wa maandamano yaliyofanyika Januari 21 hapa Washington DC na miji mingine. Basi haya ndiyo mambo aliyofanya Angela Missoni, na kwamba yeye anafikiri kofia za Pink Pussy sio kwa ajili ya kusimamia umoja pekee, lakini pia mshikamano wenye nguvu.
Now, don't you go through life worrying about whether somebody like you or not. You best be making sure that they're doing right by you. You understand what I'm saying?
Everything that boy do, he do for you.
It's not easy for me to admit that I've been standing in the same place for 18 years.
Well, I've been standing with you. I gave 18 years of my life to stand in the same spot as you.
How are you going to be a revolutionary if you're such a traditionalist? You're holding on to the past, but jazz is about the future.
Maybe I'm not good enough.
Yes, you are.
Maybe I'm not. It's like a pipe dream.
This is the dream. It's conflict and it's compromise. It's very, very exciting.
Yeah.
Who is you, Sharon?
For a long time, try not to remember. Tried to forget all those times.
At some point, you got to decide for yourself who you gonna be. Can't let nobody make that decision for you.
You gonna tell him why the other boys kick his ass all the time?
What's wrong?
I'm good.
No, I done seen good, and you ain't it.
Remember the last time I saw you?
You're my only, and I'm your only.
I'm gonna go.
No, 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 no. You gonna listen.
No, I'm gonna go. To who, Ma? Huh? To you?
Who is you, man? I ain't seen you in like a decade. It's not what I expected.
What did you expect?
Unadhani simu ya iPhone 7 na Samsung Note 7 zina matatizo sawa ya ulipukaji? Tuandikie maoni yako kwenye moja ya mitandao yetu iliyo mbele yako. Sina budi kusema shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili kutoka Washington DC. Ninaitwa Mkamiti Kibayasi na ninakutakia weekend tulivu yenye maandalizi mema katika siku ya kimataifa ya wanawake.